Nimeahidiwa kupewa kanzu na sijapewa.
Nikupe yangu ingawa sina t-shirt, niko na three quarter, naweza kukupa. Ni kanzu naipenda sana.
Lakini sasa ukinipea itakuwaje?
Hii kanzu naipenda, nilinunua pale Johannesburg mahali moja inaitwa Mayfair.
Okay.
Safi sana naipenda.
Sawa, inshallah nitapata yangu, hakuna shida.
2023 nilikuwa na Sheikh Ibrahim.
Sasa mwalimu, nilikuwa na swali.
Ndio.
Hii ni dawa ambayo ni ya kuita makafiri waje katika Uislamu, na hiyo ndio makusudi ya mkutano huu, kwamba watu wahubiriwe kuhusiana na injili ya kweli, nabii wa kweli, ili wapate nafasi ya kwenda peponi.
Ehe. Ndio. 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 Kabisa.
Sasa swali langu ninaanza na zile ambazo ni nguzo tano za Kiislamu ambazo mtu akizifuata amekuwa Muislamu.
Akizifuata.
Ukizifuata na kuzingatia wewe ni Muislamu, inaitwa Pillars of Islam.
Pillars of.
Islam.
Hebu nikuulize, kwa sababu mimi sijaenda haji, kwa hivyo mimi si Muislamu.
Yes. Sasa wewe ulienda haji?
Sijaenda haji.
Mwalimu, siku ile ulikuja mpaka ukatupea ushuhuda hapa kwamba ulienda na ulikuwa unaomba, kuna mtu alikupea.
Hiyo inaitwa umra, sio haji.
Hiyo ni haji ndogo.
Yeah.
Sio ni ile haji.
Lesser pilgrimage, lakini inaitwa umra kwa sababu umra hauchinji, umra hausimami Arafa.
Ni eh eh eh
Sijui kama umesema, Mtume amesema haji ni Arafa, au sio?
eh
Lakini umra unakwenda unatawafu pale Maka, alafu unaenda Sai, Safa na Marwa.
eh ile mikimbio saba
Saba, Safa na Marwa, unaenda right, unarudia left, unaenda right mara saba, alafu na ukimaliza kuna maji ya Zamzam hapo, bismillah, unachukua unasoma dua, una ile nia unakunywa naye, ndio vile inavyokuwa.
unakunywa na unaondoka.
Hiyo unaona, hujaenda Arafa, hujatembea, hujaenda Muzdalifa, hujaenda Jamarati, hiyo ndo haji. Lakini inaitwa hii, na hiyo vitu haufai.
Sawa. Sasa ya kwanza ni ile ambayo tunaambiwa kwamba ni lazima,
Sasa hujanijibu. Nguzo tano za Uislamu ni lazima, si ni kweli?
ni lazima.
Lakini mimi sijafanya haji. Je, mimi si Muislamu?
Sasa sijui tu, mimi niliambiwa pillars of Islam they are five.
Ne, we agree. Lakini ukasema unafanya okay, hoja yako ni nini? Kwa sababu kuna hoja, kuna sisi kama sisi watu hapa, kuna vitu ngapi tuko exempted?
Hoja yangu ni mbili.
Ya kwanza haji, kwa sababu hatuna uwezo. Ya pili zaka, hatuna uwezo. Lakini tatu ni lazima kwetu, shahada, swala na kufunga.
Sawa sawa,
Lakini hii ya tatu na hii ya tano sisi hatujapewa uwezo, na Mungu anatuambia wale wenye uwezo watekeleze angalau mara moja. Kwa nini? Kwa umri wako, maisha yako.
wa maisha yao
Au zaka, wale waliyefika kiwango cha kulipa zaka.
walipe
Mtu ambaye ana savings ya 100,000 or equivalent to $1,000 anafaa kulipa zaka. Zaka yake ni 2500 na imezunguka. Au wafanyi biashara, una calculate mwaka umeisha, unafaa kulipa zaka. Faida uliyopata umeweka kiasi gani, unatoa madeni, iliyobaki unalipa zaka. Au wamama ambaye wana dhahabu ndani ya nyumba, ana dhahabu imefika gramu 85, ni wajibu kulipa zaka. Au wewe unamiliki dhahabu, sio lazima iwe kina mama. Sasa hivi katika savings zetu huwa tunanunua dhahabu. Ukinunua dhahabu ukimaliza mwaka is above 85 grams, lazima uilipie zaka. Lakini kama huna, ni nguzo, lakini huwajibiki, au sio?
ni sawa.
So what is the point?
Point number one, hapo kwa shahada tunaambiwa kwamba hapana anastahili kuabudiwa ila Mungu.
Quotations. Yes. Ndio. Kabisa.
Hiyo mimi sina shida nayo, la ilaha illa Allah, hiyo sina shida, lakini mahali nina shida hapo kwa Muhammad Rasulullah, ndio mimi niko na shida na mimi sina chuki, mimi sina shida na mtu yeyote, kwa sababu tumekuja kujifunza.
Unakubaliana naye? Illa Allah. Kabisa. Tunamalizia Muhammad Rasulullah. Ehe. Waislamu wanafurahi, wanashangaa.
Wewe ulifunzwa dini ya Kiislamu ukafuata, mimi nikafunzwa dini yangu ya Ukristo nikafuata, na tumeambiwa kwamba tujadiliana katika njia iliyo sawa, ili tuweze kujua kwamba ni nani kaenda vibaya na nani kaenda vizuri.
Nikafuata, ndio. Ukafuata. Sawa. Na nani kako sawa? Ni kweli. Ni maneno yako ya kweli, ehe.
Ni ukweli, si yangu, imeandikwa pale, iko kwa Qur'ani.
Kwa Qur'ani. Ni sawa sawa.
Kwa hivyo pale ambapo tuna
Yaani nasema maneno yako nasadikisha ni kweli, ni maneno ya Qur'ani.
asante, Mungu akubariki.
Ndio.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuje kwa mada yetu hapo mahali mimi nina shida, Muhammadu Rasulullah, hapo ndio nina shida.
Tuje. Muhammadu Rasulullah. Shida iko wapi? Nitoe leo.
Sasa ukienda katika historia yake ya Muhammad, wakati ambapo alienda pale katika mlima wa Hira, Jabalul Hira, akakutana na kiumbe.
Ndio. Ndio, Jabal Hira.
Lakini alipokutana na kile kiumbe, yule kiumbe alifanya kosa moja.
Ndio. Kiumbe alifanya kosa moja.
Alifanya kosa moja.
Lete hiyo kosa.
Kosa ni kwamba hakumwambia Muhammadu mimi ni nani, na ndipo akatoka pale akiwa na wasiwasi, akakimbia mpaka nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na alipoenda nyumbani akakutana na mke wake ambaye ni Hadija.
Ndio.
Ndio Hadija akamwambia kwamba hapana, hakuna kitu kibaya kitakacho kukupata, lakini wewe kwa sababu wewe ni mtu mzuri, hakuna jambo baya, Mungu anakujua wewe ni mtumishi wa nani?
Ni kweli. Nzuri. Hakuna jambo baya linaweza kufika. Ni kweli. Ndio.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio.
Kwa hivyo tumaini la kwanza baada ya kutoka mlimani alipewa na Hadija, alipewa na Hadija kwamba usikuwe na wasiwasi, my husband, don't worry, you are a good person.
Ndio. Kabisa. Don't worry. Yes. And nothing can harm you from your behavior and the way you live with people.
Kwa wale nothing can harm you.
Kwa sababu mtume alikuwa ni mtu mkarimu sana kusaidia watu.
Exactly. Mkarimu sana, na wale ambao walikuwa wamedhulumiwa aliwaokoa kutoka katika dhuluma.
Alikuwa akiwaokoa. Ni kweli.
Kwa hivyo ya pili ni kwamba alimpeleka kwa Waraka bin Naufal, akamwambia kwamba kuna mtu ambaye anasoma vitabu, twende
Yes. Anasoma anaandika Injili kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu.
Ndio.
Kwa hivyo akamwambia kwamba twende kwake umweleze hii maneno, huenda akategua kitendawili hiki.
Umueleze. Ni kweli.
Na alipoenda akaambiwa kwamba yule ambaye umekutana naye ni Namus, na huyo Namus ni Jibril ambaye alimshukia Musa akiwa mlimani pale.
Ni Jibril. Jibril. Ndio.
Kwa hivyo wewe jibashirie kwamba wewe ni nabii wa nani? Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mimi ninaona kwamba watu wawili wale ndio waliomhakikishia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu, ndio.
Wa Mungu. Lakini yule ambaye alikuwa na yeye pale pangoni hakumhakikishia kwamba yeye ni malaika na hakusema kwamba yeye ni nani?
Ndio.
Yeye ni Mungu. Lakini wanadamu ndio waliomhakikishia huyu ambaye ni Muhammad kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Hapo ndio mimi nina wasiwasi kama ni Mungu ndiye angekuwa na sauti ya kwanza kwamba yeye ni nabii,
Asante. Wanamuhakikishia nini? Nabii ambaye ametokewa na nani?
ametokewa na malaika.
Ametokewa na malaika. Very good. Sijui nitumie mfano gani. Najaribu kutafuta mfano wa kutumia. Najaribu kutafuta mfano inanipotea. Mfano hapa Kenya tunachagua rais, hatuchagui rais.
Sasa
Ngoja, mfano tunatoa mfano.
wacha siasa mwalimu, tutoke hapo, tuko kwa maneno ya kiroho, na ukienda kwa siasa utapoteza lengo
Ngoja kidogo. Sio siasa, ni mfano. Ngoja, ndio, ngoja, angalia, siwezi, natoa mfano rafiki yangu. Hata Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yastahi ay yudriba mathala. Mungu haoni haya kutoa mfano wa baudha, mbu. Is a small insect, lakini mpaka leo inatuhangaisha na madumu na nini na maneti, lakini we are still not safe.
kabisa. Na kunguni ni wadogo wadogo, lakini tuko kwa shida.
Na umeona? Na sisi hebu niambie, unaweza kumzuia mbu kwenda State House na ile security iko hapo?
Ataenda
Tena ana adabu, unaona rais anasema.
ataenda bila ruhusa, atapatikana huko.
Umeona, na hataki sijui Waislamu takbir. Sasa wacha na mimi nichukue mfano.
Asante.
Hapa Kenya anayechagua rais nani?
Ni mwananchi
Ni mwananchi ndiye anafanyeje?
anamchagua.
Nani anatangaza kuwa ni rais amechaguliwa?
IEBC
Kwa nini IEBC na sio sisi?
wamepewa authority.
Wamepewa nani?
Authority.
Turudi kwa hii.
Suratu Yasin.
Waislamu takbir. Jibril amekuja ni kitu mgeni kwa mtume.
Innaka laminal mursalin.
Amempata kwenye pango, akamkamata. He's frightened because it's the first day. Rafiki yangu mimi nakuomba hapa saa hii.
Nani alimwambia kwamba kwa sababu ya first day?
Ngoja kidogo. Basi niwache. Mpate tu mic. Wacha nizungumze. Wacha nizungumze. Alimpe mic, nataka kujadili na wewe. Niambie, unaenda kwako nyumbani, ukifika pale kwa gate, ukifungua mlango hivi ukaona kiumbe cha ajabu hujawahi kuona, will you be frightened ama pa?
Sasa nikujibu.
Ngoja, nijibu tu, sibishi.
Hata mimi nikujibu kulingana na maandiko. Mimi sitaki mambo ya kwenda kwa makosa.
Hii tulikuwa tunajadili
Hata nikujibu tu na maandiko, kwa sababu utasema ni yangu.
sasa. Kwa sababu gani? Wewe umeleta historia ambayo hujathibitisha na mimi nimekukubalia kama muungwana ili tuweze kujadili. Sikiza Qur'an. Qur'ani sura ya 96 aya yake ya kwanza mpaka 5, kisha uende maelezo. Si ni kazi ndogo tu hiyo. Alafu sasa nirudi kwenye Qur'an. Kwa sababu aliyemtokea hawa wana confirm tu, anawapatia. Ni kama wewe umeenda hospitali, wewe ni mgonjwa, Unaenda unaeleza daktari, nasikia daktari anasema hii ni malaria, anakuambia enda upimwe. Ukishaenda kupimwa unakutikana kweli ni malaria. Aliyegundua na malaria kwanza ni nani? Ni wewe ama ni daktari? Mpe mic.
Ni daktari.
Daktari amegunduaje? Kama daktari angegundua, si angekuja kutafuta kwako nyumbani?
Sasa Waraka ndio daktari ama?
Ndio utajua sasa, kwa sababu watu wa vitabu, ahla alkitabu, walikuwa wanajua, wanasoma katika Taurati na Injili kuna mtume anayekuja. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya banu Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Anasoma kwenye Injili, Waraka ibn Naufal alikuwa anasoma na anajua kutakuja mtume. Amesoma katika Taurati, anajua kutakuja mtume, alikuwa anasoma. So na dalili za huyo mtume walikuwa wamepewa, atashukiwa na malaika. Sasa mtume ameshukiwa na malaika mara ya kwanza, kwanza yeye mwenyewe ameshtuka, amepanic, akaambiwa maneno mazito, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Angekuwa ni kiumbe kibaya, na malaika hawezi kuleta ujumbe kwa mtu asiyekuwa nabii au ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kama angekuwa shetani angekuja na maneno maajabu. Sasa nabii ni Abiyul Ummi, anaambiwa ikra, anasema ma ana bikhari, mimi si msomaji. Ikra mara ya tatu akafinywa, akakuwa squeezed, akaingia hofu, akasikia baridi. Malaika akikukamata wewe, wanaziati gharka, ukisoma kwenye Qur'ani, hata akikujia wale malaika wa kutoa roho, malakul maut, na wewe ni mtu muovu, rafiki yangu, wewe utajiharia. Mtu akifa si mnakojoanga kwanza? Nenda nimwangalia Wakristo wakifa au washirikina, wanajikojolea, wanajikunyia, lakini Muislamu anatabasamu. Muislamu wakati anatoa roho anaona malaika, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tanazzalu alaihim malaikati alla takhafu wala tahzanu. Muislamu anatabasamu. Na ukiangalia maiti ya Kiislamu na maiti isiyokuwa Muislamu utaona tofauti. Muislamu anaenda uso wake unang'ara, unatabasamu. Wewe ukifa uso wako unakuwa mweusi mara mbili hivyo ulivyo, mara ujikojolee, mara ujinyee, unafinywa, una squeeze na roho yako inatolewa bila huruma. Sasa mtume amekujiwa na malaika, halikuwa haexpect tena, malaika mwenyewe anatisha, amemuona katika umbile la malaika, anatisha, ana mbawa 600, mbawa moja inatoka hapa inafika katika samaa. Amekuja amekuwa squeezed katika pango, ameambiwa maneno mazuri, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Akaenda hivyo mpaka aya 5 za mwanzo, amesikizia kidogo, ile kumfinya ndio mtume amepanic, amechanganyikiwa because it was unexpected. Hata wewe saa hii unatoka hapa unaenda nyumbani, mara ghafla bin vu umegongwa na pikipiki, unashtuka ushtuki?
Hautashtuka,
Kwa sababu sio kitu ulikuwa Mpe asome Suratul Alaq alafu apige maelezo.
unatarajia.
Ah, hii kazi ngumu wallahi. Waislamu mwezi nitafutie biashara ama mniandike kazi. Mimi ni dereva professional grade 1. Mi peke yake na license naweza kuendesha gari kutoka hapa na Rivers mpaka Mtito Andei bila kugeuza kichwa nyuma.
Kuna dereva wa kampeni.
Ah, sasa sitaki ya kampeni.
Ameumba mwanadamu kwa pande la damu.
Ndio.
Soma la Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi kwa sababu kwa wasita msaada wa kalamu zilizoandika vitabu watu wakapata elimu.
Ndio. Ehe. Enda maelezo moja kwa moja.
Amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo yaliyokuwa hayajui.
Chungu ya mambo allama linsana ma alam ya alam. Nenda katika maelezo.
Aya za kwanza 5 katika inasema hivi: tumetangulia kusema katika sura ya Adhuha maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu.
Suratu Duha. Yes. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Kabla ya kupewa utume ndio Ehe. Mpe. Alikuwa na wasiwasi mwingi kabla ya kupewa.
Kabla ya kupewa utume.
Kwa hivyo utume alipewa.
Qurani inasema hivyo na maelezo.
Ndio, Qurani inasema hivyo.
Na maelezo.
Wewe umekuja na mambo ambayo umeyaeleza ya Waraka ambayo haiko, kwa sababu sheria ya Kiislamu inabebwa kwa vitu vinne kama jana tulivyozungumza. Tukasema cha kwanza ni nini?
Qurani, hadithi.
Cha pili. Kwa hivyo tukikosa kwenye Qurani tunaenda wapi?
Tunaenda kwa hadithi.
Sasa tuko kwenye Qurani, tuko kwenye Qurani.
Aha.
Inasema baada ya kuwa yeye ana wasiwasi na jamaa zake, ajui namna atakavyowaongoza kabla hajapewa utume. Na tunajua mwenye kupatiana utume ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anachagua akasema wewe ni mtume, si ni kweli?
Ni kweli.
Hata Musa alipoambiwa ya Musa, ya Musa, ukisoma Mungu alimwambia wewe ni mtume?
Alimtuma tu, nenda uokoe wana wako,
Ehe, alimwambia nenda wa Waisraeli, nenda kwa Firauni umwambie awachie nani?
wana wangu wakuja waniabudu.
Mungu hakumwambia ya Musa nimekufanya mtume, alimwambia hivyo? Kama hivyo unimwambie.
Alimwambia nenda
Alimwambia nenda, si ni kweli? Baada ya kumwita kutoka katika kile kijiti, akamwambia toa viatu, sehemu unayosimama ni takatifu.
takatifu,
Kisha akampa amri aende kwa nani?
aende kwa Firauni.
Wala hakujitambulisha, ama alijitambulisha?
Hapo tunaambiwa kwamba Mungu alipomuita alimwambia kwamba mahali ambapo umepakanyaga ni patakatifu, vua viatu vyako,
Ni mahali patakatifu, vua. Ndio apewe instruction aende kwa nani?
aende kwa Firauni,
Ehe, aende kwa Firauni amwambie achie wana wa Israeli.
wana wa Israeli.
Kwa hivyo mtume anapoletewa ujumbe, aidha ni kwa ndoto, kwa sababu ujumbe inakuja mara ngapi?
Nieleze, mimi najua ya ndoto.
Mara ngapi?
Umenionyesha nne.
Nne. Ya kwanza inaweza kuja kwa njia ya ilham. Unajua ilham? Ufunuo inakukujia ilham. Hebu Ali nisaidie ilhamu, utajua nini sasa?
Ilham.
Ilham.
Tumwambie kwa Kiluya ama sio Mluya?
Huyu sio, ni Kale.
Ni serikali. Ndio niko karibu, ndio niko karibu na yeye.
Unaweza manabii hupata ujumbe kwa njia nne. Kwanza ilham au ndoto, au wakatimiliziwa malaika, au Mwenyezi Mungu akasema nao moja kwa moja.
Hiyo ni ukweli.
Umeona?
Hiyo iko sawa.
Akasema nao moja kwa moja. Kwa hivyo aidha anaweza tumwa malaika au Mwenyezi Mungu aseme naye, au apate ndoto kama Danieli, au apewe ilham. Sasa hiyo ilham ndo sijui kwa Kiswahili, mtanisamee.
Maono ama nini? Maono.
Sasa nisaidie ilham.
Maono.
Ni ufunuo. Ufunuo wananiambia.
Ufunuo, ufunuo ni revelation.
Si ndio ilham?
Hii ni maono.
Maono, eh?
Hii ni maono.
Maono ama akapewa ndio. Kuna ndoto na kuna maono. Ilham.
Hiyo ni maono.
Na ingia, wacha hii gari ende, nitaingia ya nyuma.
Ni hapa lori ilitoka huko imebeba imewekwa hema huko juu, tunatokea muhadhara hapa. Tumevuka hivi. Ilibeba hizi mawaya kikingi ikaanguka ikaua msichana hapa.
Umeona? So hiyo ilhamu iko, unaona maono fulani, nafsi yako inakataa na nini? Inakwambia hapa kutatokea kitu kibaya hivyo. Na zimewahi kuonekana wakati wa bomb blast kulikuwa hivyo. Mtu amemwambia rafiki yake, akaangalia saa akasema wacha tuende pale Kenya Power and Lighting alafu turudi. Akamwambia nisindikize. Wakashuka stairs, alikuwa cooperative house kwa walimu. Wakashuka stairs, akifika mlango ya Kenya Power and Lighting walisikia boom. Wakiangalia nyuma hivi, nyumba iko chini na nduru zinatoka huko.
Watu wanakimbia huko, mkikuwa narudi pande huyo akiuliza.
Jibril. Lakini kwa sababu alikuwa na wasiwasi, amechanganyikiwa. Nikisema kuchanganyikiwa manake he was frightened. Ametokewa na kiumbe ambaye hajui. Alipotoka akaenda kwa mke wake, lakini kwa sababu mke wake alikuwa ni mtu ambaye ana akili, Mwenyezi Mungu amempa elimu, akamwambia wewe Muhammad usihofie, huyo hawezi kuwa ni kiumbe kibaya, bali ni malaika. Akamwambia twende tupate, kwa sababu ushahidi wa mtu mmoja haufanyi nini?
Hautoshi.
Mpaka wawe mashahidi wangapi?
Wawili ama watatu.
Au watatu. Wakaenda kutafuta ushahidi kwa Waraka ibn Naufal, na yeye alikuwa anaisoma Injili na alikuwa ameona habari za nabii kuwa kuna mtume atakuja na amekuwa described.
Muhammad.
So it was only a confirmation, lakini aliyemletea utume ni nani?
Ni Mungu.
Sema Muhammad Rasulullah.
Sisemi.
Si ulisema hapo ndo iko shida na tumemaliza?
Kwa sababu umesema
Ngoja, si ulisema iko shida na tumemaliza?
ni hapo. Sasa kuna kitu ambacho umekitaja, nataka tuweke ikue wazi.
Ndio.
Hapo umesema kwamba Waraka bin Naufal alikuwa anasoma Injili na kutafsiri Injili katika Kiarabu.
Ndio.
Na hivyo ndivyo historia inavyosema.
Ndio.
Kwa hivyo ni kwamba yeye hakukuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanaabudu masanamu.
46:12.
Ndio.
Hapo hujaweka. That is how it is. Kwamba yeye huyu Waraka hakuwa miongoni mwa wenye walikuwa wanaabudu masanamu. Yeye alikuwa ni miongoni mwa Wamasihi. Allah kitabu, si ndio?
Ndio.
Sasa tunaambiwa kwamba yeye hakuwa good, he was a good person.
Is why they went to him. That is according to history.
Yes.
Although history is not part of our sheria.
Asiko kwa sira.
And sira sio sheria, hatuchukui kitu kwa sira. Sira ni watu wanaeleza.
Ndiyo, lakini
Resources zetu ni ngapi?
Sasa wacha tuende hapo.
Resources zetu za sheria ni ngapi?
Umetueleza ni nne.
Qurani, Sunna, Ijma na kiasi.
Hadith na Sunna.
Hakuna hapo sera.
Asante. Kwa hivyo
Lakini nimekukubalia kwa sababu hata umesema na hujaweka kwa meza, nikakubalia kwa sababu najua we si mbishi, we unataka kujifundisha, kwa sababu ulizungumza maneno very powerful words, na tunakuja hapa kwa ajili ya mjadala ili Waislamu na wasiokuwa Waislamu wajue kweli, na tukijua kweli tunafanyaje?
Tupate janna. Hilo ndio kitu la maana.
Sasa ukisema tu Muhammad Rasulullah, si unapata janna? Kwa sababu Qur'ani imekuja Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, ya ayuha nabiyu, anamuita kwa jina hilo, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa daiyan ila llahi biidhnihi wa sirajan munira. Sura 33 aya 45. Kesi kusha. Ukikataa hiyo finari jahannam.
Sasa unajua huwezi kumlazimisha.
Lazima mwambie yeye amesema shida la ilaha illa la, anakubali. Ila Muhammad Rasulullah ndo alikuwa na doubt. Sasa asikize hiyo.
Umma wangu wote wataingia peponi ila
mwenye kukataa, na huyu ni aba anakataa huyu. Soma mwalimu.
Sasa
niongee na Waislamu. Waislamu 45.
33
Waislamu kwanza.